Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye sehemu ya pita pita, of course si pita pita, bali kwa sehemu ya VIJIMAMBO. Na kwenye VIJIMAMBO hii leo ningependa tuangazie tabia moja ambayo ni tabia chwara. Kuna wakati nikawa nasafiri tu na kuna tabia hii nikapata nayo kwenye gari moja, na nikawa nahisi kwamba kama wewe ni mmoja wao na una tabia hii, achana nayo mara moja, haitakufaidi chochote. Na iwapo basi wajiunga nasi, ndio wajiunga nasi pale ukienda pale make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam, ilikuwa kuwaje katika safari hiyo? Naam, kuna watu ambao mnaingia labda ni gari ya mtu binafsi ama ni kwenye matatu mnasafiri pamoja, alafu unajua la ajabu ni kuna mmoja atakalia kwa upande wa dirisha, mwingine atakalia kwa upande wa dirisha. Inafanyika tu. Lakini kinachoshangaza ni kwamba unapata mtu ambaye amefika mahali mnasafiri pamoja, labda amekalia kwa dirisha ama amekalia upande huu mwingine, alafu anakuambia nasikia baridi, funga hiyo dirisha, nasikia baridi sana, funga hiyo dirisha. La ajabu ni huyo mtu amebeba jacket ameweka kwa lap zake, alafu hajavaa hiyo jacket na anakuambia ufunge dirisha, anasikia baridi. Si avae jacket, acha nikusumbua. Ni kuwa tu sumbua ama hiyo ni kuwa tu sumbua ama sielewi. Kwa nini basi unakazia watu? Unasema funga dirisha, nasikia baridi, na ile hali una jacket hujavaa. Si uvae jacket kwanza, ukilemewa utajua umelemewa. Ama pia kwa upande mwingine kuna wengine ambao unapata kwamba wanasafiri pale, alafu anafika mahali anakuambia fungua hiyo dirisha, kuna joto sana, kuna joto sana. Saa hizo yeye amekalia huko katikati, ndio anasema fungue dirisha huko kwa dirisha pale, lakini yeye mwenyewe amevalia jacket. Anataka hiyo baridi kuchape, lakini sasa kama unasikia joto, si utoe hiyo jacket kwanza. Vua jacket, kwa nini unakwamilia? Mbona unakwamilia jacket unavaa alafu unataka wengine wateseke? Toa jacket kwanza. Tukijua kabisa, ukitoa kabisa tuone kabisa kimeumana unazidi kusweat, tutafungua dirisha. Kwa hivyo please, please, unaposafiri na watu, learn to accommodate other people. Wacha kufika mahali unakuwa na ubinafsi ni wewe peke yako. Hapana, hapana. Hiyo ni tabia chwara. Kwenye VIJIMAMBO wakati huu basi mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye VIJIMAMBO wakati huu. Nasema tabia chwara, achana nayo. Subscribe chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Kwenye VIJIMAMBO, achana na tabia chwara.